Neno la Mungu asubuhi ya leo linatuasa juu ya maisha ya unafiki, kama Kristo anavyotufundisha katika somo la Injili, anapowakemea wale Mafarisayo, basi juu ya maisha yao ya kujitaka kujiona kwamba ni wasafi kwa nje, wanapomshangaa basi hanawi mikono kabla ya kula, wakisisitiza juu ya usafi wa nje, lakini ndani wakiwa wamejaa uozo. Ndio linalotuambia katika somo lile la kwanza. Basi sheria lazima iandamane na matendo. Muombe Mungu nasi katika kufuata sheria basi ijali utu, katika kufuata mapokeo yawe yakitendeka kwa nje yafanane na yale tunayotenda ndani. Tusitumie kivuli cha kutekeleza sheria, lakini nafsini mwetu basi kumejaa uozo, kumejaa dhambi, kumejaa kila aina ya uovu. Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe pekee unayetuongoza, weka maskani yako ndani ya mioyo yetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli na iliyo sahihi. Tunaomba